Utawale, utawale, utawale tu. Karibu Yesu, utawale, tawala, tawala, karibu Yesu, karibu Yesu, Bwana tawala, Yesu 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 tawala, karibu Yesu, karibu Yesu, Bwana tawala,
Asubuhi ya leo tamalaki katika maisha yetu. Bwana, kwenye maisha yetu Jehova, mioyo yetu ipo tayari kupokea kutoka kwako, mioyo yetu ipo tayari kusikia kutoka kwako. Karibu Roho Bwana utamalaki mahali hapa, karibu Roho Yesu utamalaki mahali hapa. Tuko tayari kusikia kutoka kwako, tuko tayari kupokea kutoka kwako. Tunakukaribisha ewe Roho Bwana, karibu utawale mioyoni mwetu Jehova. Jehova, tunaomba utamalaki ndani yetu, hudumu ndani yetu Bwana, ponya kilichoumia Jehova, tunaomba ukauishe mioyo yetu upya. Karibu useme nasi asubuhi ya leo, karibu uzungumze nasi asubuhi ya leo, karibu utawale Jehova, karibu utawale Mungu wa mbinguni, karibu Yesu. Oh, Yesu tawala, tawala, karibu Yesu, karibu Yesu, Yesu tawala, karibu Yesu, Bwana tawala, Yesu tawala, karibu Yesu, karibu Yesu, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, hakuna,
Hakuna usiloweza,
hakuna Bwana, Yako asubuhi ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usiwe mshamba nyumbani mwa Bwana. Mwambie, hakikisha unamwambia usiwe mshamba nyumbani mwa Bwana. Hakikisha unamwambia na mwingine usiwe mshamba nyumbani mwa Bwana. Amina, watu wa Bwana. Nataka tuimbe cha kutuma ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutuma ini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi. Tupige makofi wote, 1 2 3 4 5. Hebu tuimbe wote. Cha kutumaini sina,
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
sina wema tena, cha kutumaini
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu
sina wema, tuimbe kwake Yesu.
kwake Yesu, Yesu nasimama, ndiye mwamba, tena ni salama. Kwake Yesu, Yesu nasimama, ndiye mwamba, tena ni salama. Kwake Yesu, Yesu nasimama, ndiye mwamba, tena ni salama. Kwake Yesu, Yesu nasimama, ndiye mwamba, tena ni salama. Salama, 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 salama,
Sema ni salama, salama.
salama, salama, salama.
Tuimbe njia yangu iwe ndefu,
Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu.
sema njia yangu iwe ndefu, mawimbi yakinipiga,
Mawimbi yakinipiga, nguvu zake
tena njia yangu iwe ndefu,
njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu.
mawimbi yakinipiga.
Mawimbi yakinipiga, nguvu zake.
Nataka niwasikie, njia yangu iwe ndefu, mawimbi yakinipiga. Tena kwa sauti ya ushindi, njia yangu iwe ndefu, mawimbi yakinipiga.
Yesu nasimama, ndiye mwamba, tena ni salama. Kwake Yesu, Yesu nasimama, Ya daima, yote chini yakiisha, Mwokozi atanitosha, damu yake na sadaka, nategemea ya daima, yote chini yakiisha, Mwokozi atanitosha, damu yake na sadaka, nategemea ya daima, yote chini yakiisha, Mwokozi
Yote chini ya kiisha, tena damu yake na sadaka, yote chini ya kiisha, Mwokozi tena damu yake na sadaka, chini ya kiisha, kwake
kwake Yesu, Yesu nasimama, ndiye mwamba, tena ni salama. Kwake Yesu, Yesu nasimama,
ndiye mwamba, ndiye mwamba,
tena ni salama. Kwake Yesu, Yesu nasimama, ndiye mwamba, tena ni salama. Kwake Yesu, Yesu nasimama, ndiye mwamba, tena ni salama.
Nikiitwa
Hukumuni, rohoni na amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
tena nikiitwa
Nikiitwa hukumuni, rohoni na amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
tena nikiitwa
Nikiitwa hukumuni, rohoni na amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
vikwa haki yake, nikiitwa hukumuni,
Nikiitwa hukumuni, rohoni na amani, nikivikwa haki yake, sina hofu
kwake Yesu,
Yesu, Yesu nasimama, ndiye mwamba, tena ni salama. Kwake Yesu, Yesu nasimama, ndiye mwamba, tena ni salama. Kwake Yesu, Yesu nasimama, ndiye mwamba, tena ni salama. Kwake Yesu, Yesu nasimama, ndiye mwamba, tena ni salama. Salama, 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 salama,
Salama, salama, salama,
salama. Kwake Yesu.
Tena ni salama, tena kwake Yesu ndiye mwamba, tena ni salama kwake Yesu. Sina kingine ila kwake ni salama, kwake Yesu aye ndiye mwamba. Tunaweza kumpa Mungu wetu makofi. Haleluya, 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 haleluya. Tumtukuze tena Bwana Yesu kwa makofi. Tumtukuze tena, tumtukuze tena Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya, haleluya. Haya makofi hayatoshi, naomba tumtukuze Bwana Yesu kwa makofi.
Nataka kujua humu ndani kama kuna mama wa Kiafrika humu ndani, nivisikie vigelegele vya kina mama wa Kiafrika humu ndani. Hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Mmepigana vita gani?
Amepigana Bwana, sio sisi.
Hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Mmepigana vita gani?
Amepigana Bwana, sio sisi.
Hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Mmepigana vita gani?
Amepigana Bwana, sio sisi.
Hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Mmepigana vita gani?
Amepigana Bwana, sio sisi.
Aye.
Aye, aye, aye.
Aye, aye.
Aye, aye, aye.
Aye,
Aye, aye, aye.
Aye, aye.
Aye, aye, aye.
Tena, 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 tena. Tena makofi, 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 makofi. Tena makofi, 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 makofi. Sijawahi ona Mungu anayeweza namna hii, namna hii. Sijawahi ona Mungu anayeweza namna hii, namna hii. Tume wote sijawahi.
Sijawahi ona Mungu anayeweza namna hii, namna hii.
Tena sijawahi ona
Sijawahi ona Mungu anayeweza namna hii, namna hii.
namna hii. Wasika Kristo, sijawahi ona Mungu namna hii, namna hii. Tena sijawahi ona
Haufananishwi, haufananishwi Bwana.
Haufananishwi,
Haufananishwi, haufananishwi Bwana.
haufananishwi,
Haufananishwi, haufananishwi. Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Sijamwona kama yeye.
Hakuna wa kufanana naye.
Sijamwona mfano wake.
Hakuna wa kufanana naye.
Sijamwona kama yeye.
Hakuna wa kufanana naye.
Sijamwona mwenye nguvu kama
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na yeye.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na yeye.
Hakuna wa kufanana naye.
Anaweza,
Anaweza,
anaweza, anatosha,
anatosha,
yeye anajibu, anajibu,
anajibu, anajibu,
anajibu,
anajibu. Hakuna wa kufanana naye. Anaweza,
anaweza,
anaweza, anaweza. Hakuna wa kufanana naye. Anatosha,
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 anatosha. Hakuna wa kufanana naye. Anajibu,
anajibu
anajibu,
anajibu
anajibu. Hakuna wa kufanana naye.
Yesu Kristo, Jehova, Yesu Kristo, Yesu Kristo anatosha. Yesu Kristo mwaminifu. Yesu Kristo anajibu. Yesu Kristo anaweza. Yesu Kristo anatosha. Yesu Kristo mwaminifu. Wecha, cha, wecha, cha, wecha, cha, wecha, cha. Jesus Christ, Jehovah, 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 Wecha, cha, wecha, cha, wecha, cha, wecha, cha.
Anajibu,
Anajibu, anajibu,
anajibu, anajibu. Hakuna wa kufanana naye. Anaweza, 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 hakuna wa kufanana naye.
Tumpe Bwana Yesu makofi. Haleluya, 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 haleluya. Anastahili kutukuzwa, anastahili kuadhimishwa sana. Yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, hakuna mwingine kama yeye. Hakuna Mungu mwingine kama yeye, hakuna Mungu mwingine kama yeye. Anastahili sifa, anastahili adhama, anastahili kutukuzwa sana. Hebu unaweza kufungua kinywa chako ukamwadhimisha, ukamwambia vile alivyo mzuri, ukamwambia vile anavyostahili. Yesu anastahili sifa, Yesu anastahili adhama, Yesu anastahili kutukuzwa, Yesu anastahili kupewa sifa. Hakuna Mungu mwingine kama yeye mbinguni na duniani. Hakuna Mungu mwingine kama yeye mbinguni na duniani. Mbingu na nchi zimejawa na uweza wake. Mbingu na nchi zimejawa na utukufu wake. Ni nani anastahili kutukuzwa kama sio yeye? Ni nani anastahili kuadhimishwa kama sio yeye? Ni nani anastahili kupewa sifa kama sio yeye? Ni nani anastahili adhama kama sio yeye? Ni nani anastahili shukurani kama sio yeye? Ni Nani anayestahili heshima kama sio yeye? Ni nani anayestahili kupewa sifa sana kama sio yeye? Ni Yesu peke yake anayestahili adhama. Ni Yesu peke yake anayestahili shukurani. Ni Yesu peke yake anayestahili sifa. Ni Yesu peke yake anayestahili kuinuliwa. Ameinuliwa juu kupita majina yote. Ameinuliwa juu kupita majina yote ya duniani na mbinguni. Ameinuliwa juu kupita vitu vyote vya duniani na mbinguni. Anastahili adhama, anastahili heshima, anastahili shukurani. Enyi watu wote mshukuruni Bwana. Enyi watu wote mtukuzeni, litukuzeni jina lake. Enyi watu wote limidini, limidini jina lake. Anastahili, anastahili, anastahili Yesu. Mwadhimishe kwa maneno ya kinywa chako. Mwadhimishe, mwambie vile anavyostahili. Mwadhimishe, mwambie vile anavyostahili. Hakuna kama yeye, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kulinganishwa naye, hakuna wa kulinganishwa naye, hakuna wa kulinganishwa naye. Uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana, milele nikae uweponi mwako, milele nikae uwepo. Hebu kanisa, kwa sauti zetu tuimbe uweponi mwako, uweponi. Haya yawe ni maombi yetu mchana wa leo kwa Bwana. Milele yote, milele nikae uweponi tena milele yote. Kwa sauti zetu za ushindi kwa Bwana, uweponi mwako, uweponi, uweponi mwako Yesu nikae milele yote, milele yote.
We thank you, Lord Jesus. Somebody lift up your hands and begin to worship Him. Lift up your hands and begin to worship the Lord. Open your mouth and worship Him.
Fungua kinywa chako uanze kumwadhimisha Bwana.
Begin to thank Him for His goodness.
Anza kumshukuru kwa wema wake.
Begin to bless Him for what He has done in your life.
Anza kumshukuru kwa yale aliyotenda kwenye maisha yako.
Begin to give Him worship for what He is about to do.
Mshukuru kwa kila anachokwenda kutenda.
Today is the day that the Lord will change and transform somebody.
Leo ni siku ambayo Bwana atakwenda kubadilisha maisha yako.
I want you to open your mouth and begin to thank Him.
Nataka ufungue kinywa chako na uanze kumwadhimisha.
I want you to open your mouth and begin to bless Him.
Anza kuibariki jina lake.
David said, bless the Lord, O my soul,
Daudi alisema, mbariki Bwana ee nafsi yangu,
and all that is within me, bless His holy name.
na kwamba na vyote vilivyoko ndani yangu vilihimidi jina lake.
Open your mouth and say, Lord, I thank you.
Mwambie Bwana ninakushukuru.
Lord, I bless you.
Bwana ninakubariki.
Lord, I magnify your name.
Bwana ninalitukuza jina lako.
I thank you. How far that you have brought me.
Ninakushukuru kwa umbali
I thank you for what you are doing in my life.
Ninakushukuru kwa kile unachotenda maishani mwangu.
Let your name alone be glorified.
Acha jina lako pekee litukuzwe.
Let your name alone be exalted.
Jina lako pekee yako liinuliwe.
Begin to thank Him for your loved ones and your family.
Anza kumshukuru kwa ajili ya wapendwa wako na familia yako,
The Lord has preserved them.
kwamba Bwana amewahifadhi,
The Lord has kept them.
Bwana amewatunza
And the Lord is blessing them.
na Bwana anawabariki.
Somebody open your mouth and begin to thank Him.
Fungua kinywa chako, anza kumshukuru
Lord Jesus, we thank you, Lord.
Bwana. Tunakushukuru
Lord Jesus, we thank you, Lord.
Bwana, tunakushukuru
Lord Jesus, we thank you, Lord.
Bwana, tunakushukuru
You are worthy of our praise.
Bwana, unastahili sifa zetu katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, you are worthy of our worship.
Wewe unastahili kuabudiwa kwetu.
In the mighty name of Jesus, open your mouth and begin to thank Him.
Bwana, unastahili kuabudiwa katika jina la Yesu. Fungua kinywa, anza kumshukuru.
Open your mouth and begin to thank Him.
Anza kumshukuru.
Open your mouth and begin to thank Him.
Anza kumshukuru.
Open your mouth and begin to thank Him.
Mwambie Bwana ninakushukuru.
Lift up your voice and bless Him. Lift up your voice and bless Him. Lift up your voice and bless Him. Lift up your voice and appreciate Him. In the name of Jesus. In the name
Of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Thank you, King of Kings.
Asante Mfalme wa wafalme.
Thank you, King of Kings.
Asante Mfalme wa wafalme.
Thank you for today.
Asante kwa ajili ya leo.
Thank you for what you are about to do.
Asante kwa kile unachokwenda kutenda.
Thank you for your blessings today.
Asante kwa ajili ya baraka zako leo.
Thank you for your presence.
Asante kwa ajili ya uwepo wako.
Thank you for your grace.
Asante kwa neema yako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Lord, we worship you.
Bwana tunakuabudu.
Lord, we worship you.
Bwana tunakuabudu.
Lord, we worship you.
Bwana tunakuabudu.
Lord, we worship you.
Tunakuabudu Bwana katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Lift up your hands. I want you to pray this prayer
Anataka tuombe ili ombi
that the Lord
kwamba Bwana
will visit you in a special way today.
akatutembelee kwa namna ya pekee siku ya leo.
As we bring our prayer and fasting
Kama ambavyo tunafikisha kufunga na kuomba mwisho leo, acha Bwana
to an end today, let the Lord grant your request.
akatupe mahitaji yetu.
Whatever you prayed to him,
Chochote tulichomuomba
may the Lord bring it to pass.
Bwana akatutimizie.
Father, let today be a day
Bwana, leo acha iwe siku ile
that I will see your power and your blessings in my life.
kwamba nitaona nguvu zako na baraka zako kwenye maisha yangu.
Let today be the day
Acha siku ya leo ikawe
that my heaven will remain permanently open.
mbingu zangu zikawe wazi siku zote.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Somebody open your mouth and begin to pray.
Fungua kinywa, anza kuomba.
Open your mouth and begin to pray.
Fungua kinywa, anza kuomba.
That let today be a special day.
Acha siku ya leo ikawe ni siku ya pekee.
Let today be a wonderful day.
Acha siku ya leo ikawe ni siku njema.
Let today be a day of blessing.
Acha ikawe ni siku ya baraka.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Bwana, leo nikaone nguvu zako.
Thank you, Father.
Nikaone baraka zako.
Thank you, Lord.
Nikaone uwepo wako.
Let your name be praised.
Katika jina la Yesu.
Let your name be glorified.
Nikakuone Bwana.
We give you praise.
Nikaone wema wako na fadhili zako.
We give you praise.
Tunakupa sifa.
We give you praise.
Mbingu zangu zikawe wazi siku zote Bwana.
We give you praise. We give you praise.
Leo ambapo tunakamilisha kufunga na kuomba, Bwana, ikawe ni siku ya baraka.
We give you praise. Let this day be a day of blessing. Let this day be a day of blessing.
Ikawe ni siku ya baraka.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tumeomba, amina.
Amen. I told you
Alituambia
on Tuesday that by the grace of God,
Jumanne kwamba kwa neema ya Mungu
we are going to have a man of God from Ghana.
tutakwenda kuwa na mtumishi wa Mungu kutoka Ghana.
I didn't say from US.
Hakusema kutoka Marekani.
I said from Ghana.
Alisema kutoka Ghana.
And by the grace of God,
Na kwa neema ya Mungu
the man of God is in our midst.
mtumishi wa Mungu yuko katikati yetu. Amina.
You don't need a soothsayer to tell you
Hauhitaji mtu akuelezee
that spiritually he is full loaded.
kwamba kiroho amejaa.
And today being the end of our fasting,
Na leo ambavyo ni siku ya mwisho ya kufunga kwetu,
believe you me, you will end well.
tutamaliza vizuri.
Your amen is not coming.
Amini zetu haziji.
Your amen is not coming. You see, the problem that I have with the church is that
Tatizo alilonao na kanisa ni kwamba
we are too familiar.
tunaweka mazoea sana.
Familiarity
Mazoea yanazidi, ndio kinachotuua.
is what is killing us. The man of God that you knew before,
Mtumishi wa Mungu ambaye ulimjua kabla, leo ni mtu wa tofauti.
he is a different man today. Hallelujah.
Amen.
By the time that the service comes to a close,
Muda ambao ibada itafika mwisho, mtoto wa hatima, anakuomba uamini,
child of destiny, believe you me, you will encounter God today.
tutakutana na Mungu leo.
I said you will encounter God today.
Amen.
I said you will encounter God today.
Amen.
You will encounter God today.
Amena.
Without wasting much of your time, I just want you to help me as we put our hands together and we welcome to the podium our pastor, our prophet, Pastor Abraham.
Bila kupoteza muda, anataka tumsaidie tunapopiga makofi yetu pamoja na kumkaribisha mchungaji wetu nabii wetu.
Somebody put your hands together.
Tumpigie makofi.
Somebody put your hands together and make a joyful noise in the house.
Piga makofi ya Mungu. Anza piga kelele za Mungu.
Make a joyful noise in the house.
Piga kelele za shangwe.
Make a joyful noise in the house.
Kelele za shangwe.
God bless you.
Haleluya.
Hallelujah. Lift up your hands and begin to bless the name of the Lord wherever you are.
Nyanyua mikono, anza kulibariki jina la Bwana ulipo.
Just lift up your hands And say something unto Jesus.
Nyanyua mikono. Na umwambie Bwana kitu.
Just say something. Open your spirit and begin to talk to God.
Fungua kinywa chako, anza kuongea na Bwana.
Begin to talk to God wherever you are.
Anza kuongea na Bwana popote ulipo.
The Bible says that this is the day that the Lord has made.
Biblia inasema hii ni siku ambayo Bwana amefanya.
We will rejoice and be glad in it.
Tutashangilia na kufurahia.
Because in the presence of the Lord, there is fullness of joy.
Kwa sababu katika uwepo wa Bwana kuna furaha tele.
Oh, I'm not hearing you. Can you open your mouth and talk to your Father?
Fungua kinywa chako, ongea na baba yako.
Open your mouth and talk to your Maker, the doer of all things, the creator of the heavens and the earth.
Fungua kinywa, ongea na baba yako ambaye anafanya vitu vyote, aliyeumba dunia na nchi, ambaye anafanya vitu vyote.
Oh, you can clap your hands and talk to him. I don't want to just open your mouth and talk to him.
Fungua kinywa chako na uzungumze naye.
Shadadada kapandia koshidi kapa.
Fungua kinywa, zungumza naye. Mwambie Bwana, siku ya leo niko mbele zako kwa msaada wako Baba, ninaomba uniwezeshe, ninaomba unifanikishe, ninakuomba unisaidie, ninakuomba Baba uniwezeshe na kunifanikisha katika jina la Yesu.
Lebrende de kapalia tushe de kapa. Alia tusha kantani kohobodika. Lebede kepada gazindi atukapa. Lebo shabadadianta. Adiko hoka panda gazidi atosepe.
Baba, tumaini langu ni wewe, msaada wako ni wewe, wewe peke yako unaweza Bwana, wewe peke yako unaweza Mungu wangu, wewe peke yako Baba unastahili nauweza moyo wangu Baba, ninakupa sifa, ninakuadhimisha, ninaliadhimisha jina lako takatifu Baba.
Yakanta kadia. Akoda paliata. Ikodobo zebedebedia pada. Rakantan kandi koposha. Leketo kapalia tuzadadadikaha. Rakunta tusha bedebedia. Abanda gazendi kataya kapio. Ebosha bedebedia antaliato.
Asante Jehova, asante Mungu wetu, asante Baba, asante Jehova, asante Baba, tunakuadhimisha Jehova, tunakuadhimisha Mungu wetu, tunakuadhimisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sanda da kuba.
Asante Baba, asante Jehova. Baba, asante. Peke yako unastahili, peke yako unastahili Bwana, peke yako unastahili Jehova, peke yako unastahili Mungu wetu. Tunakupa sifa, heshima na utukufu na mamlaka ni vyako.
Lift up your hands wherever you are.
Nyanyua mikono popote ulipo.
There are opportunities that comes every day.
Kuna fursa zinakuja kila siku.
Every single minute of your time, there's an opportunity that God gives.
Kila muda kuna fursa ambazo Mungu anatoa,
But it takes one's ability to maximize that opportunity.
lakini inamchukua mtu kuweza kutumia hizo fursa kiukamilifu.
Likewise, whenever you appear before the presence of God,
Mara zote tunapotokea mbele za uwepo wa Bwana, ni vile mitazamo yetu, tabia zetu, namna tunavyoenenda
it is your attitude, your behavior, your demeanor will determine what you will leave the house of God with.
ndio itategemea tutaondokaje hapa kwenye nyumba ya Mungu na kitu gani.
I don't know what God is going to do.
Hajui Mungu atakwenda kufanya nini, hajui kwa nini uko hapa leo,
And I don't know why you are here today. But I strongly believe anywhere we gather and call the name of Jesus,
lakini anaamini mara zote tunapokusanyika na kuita jina la Yesu na anatokea.
he appears. And the Bible says anywhere he went,
Na Biblia inasema popote alipokwenda alifanya vyema.
he did good. So if the Lord is here and you are here with a need, but I'm here to announce unto somebody here, because Jesus is here, you are not living here the same way you came.
Kama Bwana yuko hapa na uko hapa na hitaji, yuko hapa kututangazia, kwa sababu Yesu yuko hapa, hatuondoki hapa tulivyokuja,
I said because Jesus is here, and you did not mention any other name but the name Jesus, you will not leave here the same way you came.
kwa sababu Yesu yuko hapa na hukutaja jina jingine lolote, lakini jina la Yesu. Amina, tutaondoka hapa tulivyo.
I want somebody that believes that this morning is my morning.
Anataka mtu ambaye anaamini kwamba asubuhi ya leo ni asubuhi yangu, Jumapili ya leo ni Jumapili yangu.
This Sunday is my Sunday. This is the day that the Lord has made.
Hii ni siku ambayo Bwana amefanya, na kwa sababu ni siku yangu, ni siku ya shuhuda, ni siku ya mwanzo mpya, ni siku ya furaha, ni siku ya mabadiliko.
And because it is my day, it is my day of testimony. It is my day of new beginning. It is my day of joy. It is my day of transformation. I want to hear that person clapping your hands and giving God a shout of joy.
Anataka kumsikia mtu akipiga kelele na akimfurahia Bwana.
Somebody give God a shout of joy.
Mpe Bwana makofi,
Somebody give God a shout of joy.
mpe Bwana makofi,
Can you put your hands together for Jesus?
mpigie Yesu makofi.
Lift up your hands.
Nyanyua mikono.
You are God from beginning to the end. There's no argument. You are God all by yourself. You are God from beginning to the end. There's no place for For the Lord. This is not unto man.
Pigie Bwana makofi.
This is not unto man.
Sio kwa mwanadamu, mpigie Bwana makofi.
See, whenever we come into the house of God and you are asked to clap,
Tunapokuja mbele za Bwana tukaambiwa tupige makofi, ona kama vile ni fursa.
see it as a privilege. Somebody is at the hospital.
Kuna mtu yuko hospitali,
All that the doctor needs the person to do for the person to be discharged is to say, ah.
ili mtu aseme tu ah, ili daktari aweze kumruhusu kumwenda nyumbani.
The doctor says if the person can say, ah, the person will be discharged.
Kama daktari anasema mtu akifanya hata ah, nitamruhusu aende nyumbani.
You can say, ah.
Na sisi tunaweza kusema ah.
You can lift your leg.
Unaweza kuinua mguu wako.
You were able to have life to bath, dress, and come to church.
Umeweza kuwa na uhai wa kuweza kuoga, kuvaa na kuja kanisani.
Is it in the house of God that you will show that God has not done anything?
Je, ni kwenye nyumba ya Bwana ndio unaweza tukasema kwamba Mungu hajafanya chochote?
I want somebody that is grateful for what God has done to put his or her hands together for the Lord Jesus.
Anataka mtu ambaye ana shukrani.
Somebody put your hands together and make a noiseful noise, joyful noise unto the Lord.
Piga kelele za shangwe kwa Bwana.
Amen and amen.
Amina.
I don't have much time.
Hana muda mwingi.
Is it a special service? Man of God, let me just get the permission. Because I remember I was in Ghana.
Alikuwa kule Ghana
While I was preparing to go to church,
alipokuwa anajiandaa kwenda kanisani,
one of our daughters sent me a text.
mmoja binti zake akamtumia message
He said, man of God, imagine we have already closed from church.
akamwambia, angalia tumeshafunga kutoka kanisani.
I knew what the person was trying to say.
Alijua nini huyo mtu anajaribu kusema,
It means I am the only person that chops time when it comes to service. I don't go by time.
kwamba ni yeye ambaye haendi kwa muda.
But today, I have redeemed myself from that trap.
Lakini leo amejitoa kwenye huo mtego.
I will not fall into that trap this time.
Safari hii hatatumbukia kwenye huo mtego.
Because Pastor Joseph that we know,
Mchungaji Joseph anayemjua anaenda na muda.
he goes by time. I'm not the one that will come and change things, then I will be the headline. No.
Yeye hatakuja kubadilisha vitu alafu awe ndio kichwa cha habari.
So those who be say, Pastor, flow, continue, man of God, flow. You'll be disappointed. Lift up your Bible.
Tufungue, tunyanyue Biblia zetu.
Oh, but they said they are rounding up the fasting, so I'm not saying anything. If you came with your Bible, can you lift it up? Let me see.
Tafadhali nyanyua Biblia yako.
I've come again with my trouble, eh? I'm not in here.
Amerudi.
I'm passing through, yeah? I'm not back.
Bado hajarudi, anapita.
So be free. If you came with your Bible, just lift it up.
Tuwe. Kama ulikuwa umekuja na Biblia yako inyanyue juu.
And say after me, say, this is my Bible.
Sema hii ni Biblia yangu.
Oh, I'm not hearing you.
Hatusikii.
You're already angry with me.
Je, tayari tuna hasira na yeye?
Say, this is my Bible.
Sema hii ni Biblia yangu.
I believe what it says.
Ninaamini ninachosema.
This morning, I'm about to be taught the Word of God.
Asubuhi ya leo ninakwenda kufundishwa neno la Mungu.
My mind is ready.
Ufahamu wangu uko tayari.
My heart is ready.
Moyo wangu uko tayari.
I know as I receive the Word of God, my life will never be the same.
Ninajua ninapopokea neno la Mungu maisha yangu hayatabaki yalivyo.
Never, never will my life be the same.
Maisha yangu milele hayatabaki yalivyo.
In Jesus' mighty name we have prayed.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amina.
As you remain standing, turn your Bibles to the book of 2 Timothy chapter 4, verse number 7.
Kama ambavyo tumeendelea kusimama, tufungue Biblia zetu Timotheo wa pili 4:7.
2 Timothy chapter number 4, the verse number 7.
Timotheo wa pili sura ya 4 na mstari wa 7.
Are we there?
Tuko hapo.
All right, then we will go to Hebrews chapter number 11, verse 6. So let's read 2 Timothy
Timotheo wa kwanza 4 na mstari wa 7.
4, the verse number 7, and I read.
Nitasoma: bali hadithi za kizee zisizokuwa na za dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utauwa.
For I have fought a good fight. I have finished 2 Timothy.
Second Timothy, okay. Ni Timotheo wa pili jamani, sio tena wa kwanza.
I have fought a good fight. I have finished my course, and I have kept the faith.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Hebrews chapter number 11, the verse number 6, and I read, but without faith it is impossible to please him. For he that cometh to God must believe that he is, and he is the rewarder. He is that the reward. He is a rewarder of them, not them that seek him, but them that diligently seek him.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Father, we thank you for another privilege to receive from you. Bless every soul. Let your word that is powerful than two-edged sword meet every single need that is in this house this morning. That by the time we will leave, we will be grateful to say, indeed, the Lord spoke to us on this mountain. Let your name be glorified. For in Jesus' mighty name we pray. You can shout a better amen. Oh, don't sit.
Amen.
Your amen did not even come. Some are already seated.
Anasema tusikae.
Before you sit, just look at your neighbor standing left and your right. Greet them officially and welcome them to church.
Mwangalie jirani yako kushoto na kulia, mkaribishe kanisani.
Welcome somebody to church.
Mkaribishe mtu kanisani.
Amen and amen.
Amena.
You may be seated in the presence of the Lord.
Tunaweza kuketi katika uwepo wa Bwana.
God bless you.
Mungu awabariki.
We want to thank God for such a privilege
Nataka kumshukuru Mungu kwa fursa ya kuweza kurudi.
to be back. Not entirely back, but I'm here.
Hajarudi kikamilifu lakini yupo hapa.
Hallelujah.
Amena.
And I want to thank God for my dear brother
Anataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya kaka yake
and the pastor for holding on in my absence.
kwa kushikilia wakati yeye hayupo.
And before I left, he gave me a promise
Kabla hajaondoka alimpa ahadi
that he will do a good work. He will make me proud. As in, he will make sure that when I come, I won't be disappointed.
kwamba atafanya kazi nzuri na kwamba atakaporudi hata kujisikia vibaya kwamba kuna chochote kimetokea.
I'm not back, but he has already done beyond my expectation.
Hajarudi, lakini ameshafanya zaidi ya alivyokuwa anategemea.
Oh yes, oh yes. You know, there are certain, you cannot do everything.
Huwezi kufanya kila kitu,
And in this ministry, there are diversions in ministry.
na kuna vitu tofauti tofauti kwenye huduma.
There are dimensions. That is why we have fivefold ministry. We have pastors, we have prophets, we have evangelists. So everybody in his field.
Kila mtu na idara yake, kuna walimu, kuna wainjilisti, kuna manabii na vitu vya namna hiyo.
And I must be honest, I'm proud of my brother.
Na anataka kusema wazi kwamba anafurahia kaka yake.
Let's put our hands together for Pastor Joseph.
Tumshangilie Mungu kwa ajili ya mchungaji Joseph.
Thank you. Thank you.
Asante.
You see, I don't want to talk too much because of my timekeepers, eh?
Hataki kuongea sana kwa sababu ya muda.
But also, I have come to realize something.
Lakini pia amekuja kugundua kitu.
One of my reasons of traveling to Ghana purposely was to celebrate my mom's 80th birthday.
Moja ya sababu iliyomfanya pia akaenda Ghana ni kupumzika, lakini na kushangilia birthday ya mama yake miaka 80.
And I realized something.
Na akagundua kitu
That I now understood why people find it difficult to celebrate people when they are alive.
kwamba akagundua ni kwa nini watu wanapata ugumu wa kuwashangilia watu wanapokuwa hai.
Because I'm not here to preach my family.
Hayuko hapa kuhubiri kuhusu familia yake,
But I want you to understand that when it's time for you to celebrate men that have impacted your life one way or the other, do it from the depth of your heart.
kwamba unapofika muda wa kuwashangilia watumishi wa Mungu ambao wamegusa maisha yako kwa namna moja au nyingine, fanya kutoka moyoni mwako.
That is the honest truth.
Huo ndio ukweli.
Am I talking to somebody here?
Yeye anazungumza na mtu.
Let's once again celebrate the man of God.
Tumshangilie mtumishi wa Mungu.
God bless you.
Mungu akubariki.
I didn't want to say it. I didn't want to say it.
Hakutaka
I didn't want to say that let's stand and celebrate him.
kusema tusimame na tumshangilie.
But for those who did, God bless you.
Lakini kwa wale waliosimama, Mungu awabariki.
For those who were not aware, God bless you as well.
Hata wale ambao mnajua lakini mmeacha au hamjui, Mungu awabariki pia.
Amen and amen. God bless you.
Mungu awabariki.
Let's also celebrate my able ministers that are always behind him, holding him to do the work. Minister Jane, Minister Janet, God bless you all.
Mungu anamshukuru Mungu kwa ajili ya Minister Jane na Minister Janet.
Amen and amen.
Amina.
This month is our month of faith.
Huu Ni mwezi wetu wa imani.
And I want to share a word briefly.
Anataka kutoa neno kwa ufupi,
And as my area of calling,
kama ambavyo ni eneo lake la wito, kama Bwana akimruhusu, Mungu akimruhusu,
if God allows, I may, within my time.
ndani ya muda wake. Amen.
Now we have to understand one thing, that life as a child of God, your life depends on the level of your faith in God.
Inabidi tuelewe kitu kimoja, kwamba maisha kama mtoto wa Mungu, maisha yako yanategemea na kiwango cha imani yako kwa Mungu.
I have made you to understand this in any form of religion,
Ni katika kila aina ya dini, iwe ni Wabuddhist, iwe ni Waislamu,
whether being Buddhist, whether being Islam, whether any form of religion you can think of,
aina yoyote ya dini ambayo unaweza ukaifikiria, ukihusisha pia na Ukristo,
including Christianity, when you remove faith from it,
unapotoa imani kwenye hiyo dini
it becomes just a gathering.
inakuwa tu ni kama kusanyiko,
Because every religion you know or you can think of,
kwa sababu kila dini unayoijua unaweza kuifikiria.
the purpose of that religion is a certain level of faith they have in that religion.
Kwenye hiyo dini ni kiwango kile cha imani walichonacho katika hiyo dini.
So when you take away faith out of every religion,
Unapochukua imani ukaitoa kwenye hiyo dini,
it becomes just a gathering.
inakuwa tu ni kusanyiko.
And that is why it is very important
Ndio maana ni muhimu sana.
that you must guide your faith, because faith can fail.
Ndio maana ni muhimu kutunza imani yako, kwa sababu imani inaweza kukufanya ukashindwa.
So in order for your faith not to fail,
Ili imani yako isishindwe,
you must be vigilant in guiding your faith.
lazima uwe makini katika kutunza imani yako.
Am I talking to somebody here?
Anazungumza na mtu.
No child of God can survive
Hakuna mtoto wa Mungu anayeweza kuweza kufanikiwa bila kuwa na imani.
without faith. Because Paul makes us to understand
Mtume Paulo ametufanya tuelewe
that he was able to finish his race.
kwamba aliweza kumaliza mbio zake,
He was able to fight a good fight and kept the faith.
aliweza kupambana na kutunza imani.
That is to say, one of the things that enabled and empowered him to pursue the agenda of God was the faith that he had in God.
Hiyo inamaanisha kitu kilichomwezesha kuweza kukamilisha ile kusudi la Mungu ni ile imani aliyokuwa nayo kwa Mungu.
Paul couldn't have done what he did if he never believed in God.
Hakuweza kufanya kile alichoweza kukifanya kama hasingemwamini Mungu.
So likewise, you and I, we can only receive what we desire to receive
Ndio hivyo mimi na wewe tunaweza kupokea kile tunachotamani kupokea
if only our faith in God increases.
kama imani zetu kwa Mungu zitakuwa.
That is why it is very important that in every facet of your life, you must always examine your faith level.
Ndio maana ni muhimu katika kila hatua ya maisha yako lazima uchunguze kiwango chako cha imani.
Because nothing happens in your life.
Hakuna kinachotokea kwenye maisha yako.
God will not impose blessing on you.
Mungu hawezi kuachilia baraka kwako.
God will not impose testimony on you.
Mungu hawezi kuachilia shuhuda kwako.
Whatever you can receive from God is as a result of the level of your faith you have in Him.
Chochote unachoweza kupokea kutoka kwa Mungu ni kwa kiwango cha imani ambacho anazungumza na mtu.
Somebody here. Now, when we talk of faith, what do we mean by faith?
Tunapoongelea imani, tunamaanisha nini tukisema imani?
What is the layman understanding of faith?
Ule uelewa wa kawaida wa imani ni upi?
Now, before I give you one or two definitions or my personal definition to faith,
Kabla hajatupa maana mbili tatu za imani,
one thing that you must understand, and if anybody has come to me in the office, whether now or before,
kitu kimoja inabidi uelewe kama mtu alimfuata ofisini sasa hivi au kabla.
before I will allow you to say why you came to see me,
Kabla hajakuruhusu useme kwa nini umekuja kumuona,
the first thing I will do is to bring you to a place of belief and faith in God.
kitu cha kwanza atafanya, atahakikisha amekujengea uwezo wa kuamini Mungu.
Because there are tendencies people came because of the testimony they heard.
Kuna watu ambao walisikia labda shuhuda ambazo wewe zimekutokea.
But one thing that one man must understand,
Kitu kimoja hapo ambacho mtu inabidi aelewe,
that man can receive nothing except God.
mtu hawezi kupokea chochote isipokuwa kutoka kwa Mungu.
For every good and perfect gift cometh from the Lord.
Kila zawadi nzuri na njema inatoka kwa Mungu.
So in order for you to receive from the Lord, there is a level you must With him.
Ili sisi tuweze kupokea kutoka kwa Mungu, Kuna kiwango cha imani ambacho lazima tukubaliane naye.
Because God will not do anything without your permission.
Mungu hawezi kufanya chochote bila ruhusa yako.
That is why we pray.
Ndio maana tunaomba.
Am I talking to somebody here? He is God all by himself.
Anaongea na mtu. Yeye ni Mungu peke yake.
He does what he chooses to do.
Anafanya anachochagua kufanya.
That which you are praying for God to do, it is not difficult for him to do.
Kile unachomwomba afanye sio kigumu kwake kufanya.
As a matter of fact, he has done it before.
Ameshawahi kukifanya.
But the reason why you have not received what you are praying for is that your faith has not come to the level where God expects you to be in order for him to release that blessing into your life.
Kinachofanya tusipokee hizo baraka zetu ni kwa sababu kiwango chako cha imani hakijafikia kwenye kile kiwango ambacho kinamruhusu Mungu kuachilia hizo baraka zije kwa maisha yako na wewe uweze kupokea.
This morning, permit me to pray for you.
Anataka kutuombea siku ya leo.
Regardless of whatever you are going through, I came to announce unto you, even now, even now, if you can raise the level of your faith, now unto him that is able to do, not tomorrow.
Chochote tunachokipitia haijalishi. Amekuja kututangazia hata sasa hivi. Hata sasa hivi. Kama unaweza kuinua kiwango cha imani kwake yeye awezaye kufanya, sio kesho.
We are talking of now.
Tunaongelea sasa hivi.
God is a God of now.
Mungu ni Mungu wa sasa hivi.
He is able to do exceedingly, abundantly.
Anaweza kufanya zaidi ya watu ambavyo zaidi ya maana yake.
Exceedingly means he does it beyond your expectation.
Anafanya zaidi ya vile tunavyotarajia.
God does it beyond your prayer request.
Anafanya zaidi ya maombi yetu ambayo tunamuomba.
Exceedingly abundantly above
Zaidi ya vile utele tuliomuomba, ya kile tulicho ambacho tunafikiria, kile tunachofikiria.
what you think. What you think. Because the way you think brings you to a place of the way you believe.
Namna unavyofikiria ndivyo itakavyokupelekea namna utakavyoamini.
Am I talking to somebody here?
Anazungumza na mtu
Until you begin to think a certain way, you will not be able to experience in that particular level.
na utakapoanza kufikiria kwa namna fulani, hautaweza kupata kwa kiwango hicho.
Sit down, let me talk to somebody for a minute.
Kaa tafadhali naongea dakika chache.
Now, there are two things you must understand.
Kuna vitu inabidi tuelewe.
There is one thing for you to hear about somebody,
Kuna namna, kuna kitu kimoja na kusikia kuhusu mtu,
and there is another thing to know somebody.
na kuna jambo jingine kumjua mtu.
Now, when you come to a place of faith, faith brings you to a place of having a particular intimacy with God.
Inapokuja kwenye swala la imani, imani ni ile namna ya kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu.
For me to have faith in Mama, I have to come to a place of having a particular relationship with her.
Kwa yeye kuwa na imani na mama, lazima awe na uhusiano fulani na mama, kama mama yake,
As my mother, I can confidently believe that whatever she says, she will do.
kwamba chochote mama atakachosema atafanya.
Because I have a relationship with her.
Anaamini hivyo kwa sababu ana uhusiano naye.
Nigeria will say, I know her rich house.
Kama hivyo alivyosema kwamba Wanigeria huwa wanasema hivyo.
Somebody like Pastor Joseph.
Mtu kama mchungaji Joseph
I have not heard about Pastor Joseph.
hajasikia kuhusu mchungaji Joseph, anamjua mchungaji Joseph.
I know Pastor Joseph. Now, when you wake Pastor Joseph up, even in a sleep,
Ukimwamsha hata kama akiwa usingizini,
anything you will ask him about me,
kila chochote atakachouliza kuhusu yeye atakupa jibu sahihi.
he will give you the accurate answer. Why?
Kwa nini?
He doesn't know about me.
Hajui kuhusu yeye, hajasikia kuhusu yeye, lakini anamjua.
He has not heard about me. But he knows me. And because he knows me, he knows everything about me.
Kwa sababu anamjua, anajua kila kitu kuhusu yeye.
Now, when it comes to faith, you must come to a place of knowing God.
Inapokuja kwenye swala la imani, lazima ifike mahali umjue Mungu.
The problem we have as a church, some of us have heard about God.
Shida tulionayo kama kanisa, wengine tumemsikia Mungu, wengine tumemsikia,
Some of us have read about God. But we have not had that intimacy with God.
lakini hatuna mahusiano ya karibu na yeye.
And the intimacy you have with God propels you to know God the more.
Ule uhusiano wa karibu ulionao na Mungu inakufanya ukuandae kwa kumjua Mungu zaidi, na jinsi utakavyomjua Mungu zaidi ndio imani yako inavyozidi kukua.
And the more you know God, the more your faith in him rises. I'm not talking about coming to church.
Haongelei kuhusu kuja kanisani,
Or I'm not talking about having the pastor's number you can call.
anaongelei kuwa na namba ya mchungaji ukampigia.
That is not what I'm talking about.
Sio anachokiongelea.
Because the pastor might not be there all the time.
Mchungaji anaweza siwepo hapo muda wote, na sababu ni kwamba
The reason being that the pastor that you are relying on for your testimony needs testimony more than you need it.
yule mchungaji unayetegemea akuomba kupitia yeye upate shuhuda, yeye mwenyewe anahitaji shuhuda kupitia kwa kumtazama kuliko wewe unavyohitaji.
Am I talking to somebody here? So what I'm trying to say, before faith can be activated, one must come to a place of knowing God.
Kabla imani haijachochewa, mtu lazima afike mahali amjue Mungu.
Can I ask somebody a question this morning?
Anaweza kumuuliza mtu swali asubuhi ya leo, mara ngapi umeomba?
How many times do you pray? When you bring out the entire Some of you can single-handedly count the month of last month. You can single-handedly count how many times you prayed.
Unaweza hata ukahesabu wengine kwamba kwenye mwezi uliopita ni siku ngapi niliomba.
Some of us here, our Bible reading starts from here
Wengine wetu hapa, wengine tunaanzia kusoma Biblia hapa na inaishia hapa.
and it ends here. Every Sunday you must ask for your child where your Bible is.
Kila Jumapili unaweza kumuuliza mtoto wako, Biblia yangu iko wapi?
Every Sunday, Dada, Bible uko wapi?
Kila Jumapili.
Because you yourself, you don't read it.
Kwa sababu usomi Biblia, unaanza Jumapili kutafuta Biblia yako.
So you might have heard of faith, but until you encounter God yourself, until you begin to love God.
Unaweza kuwa umesikia kuhusu imani, mpaka ukutane na Mungu wewe mwenyewe, mpaka uanze kumpenda Mungu.
How do you love God? We pray because we have faith in God.
Unampendaje Mungu? Tunaomba kwa sababu tuna imani kwa Mungu.
We fast because we have faith in God.
Tunafunga kwa sababu tuna imani na kwa Mungu.
Am I talking to somebody here?
Yeye anazungumza na mtu.
So before faith can be established, you must come to a place of knowing God.
Kabla imani haijawekwa sawa, haijapangwa, lazima ifike mahali umjue Mungu.
Because you cannot have faith on somebody you don't know.
Huwezi kuwa na imani kwa mtu usiyemjua.
Am I making sense this morning?
Je, anazungumza na mtu asubuhi ya leo?
You cannot have faith on somebody you don't know.
Huwezi kuwa na imani kwa mtu usiyemjua.
So the first preamble is that until you know God,
Kitu cha kwanza na cha msingi ni kwamba lazima kwanza umjue Mungu,
there will be a deficiency of faith.
kwamba imani yako haitakuwa kubwa hivyo, yani itakuwa imepungua kama utamjua Mungu.
Am I talking to somebody here?
Je, anazungumza na mtu?
The reason why people pray
Sababu kwa nini watu wanaomba na majibu yanakuja haraka?
and there are quick answers is because they have registered their voice in heavenly realms.
Kwa sababu sauti zao zinajulikana katika ulimwengu wa roho.
Why? Because their voice is familiar to heaven.
Sauti zao zinajulikana mbinguni.
They pray every day.
Wanaomba kila siku.
So heaven recognizes their voice.
Mbingu inatambua sauti zao.
But there are a group of people, only when they know that they are about to sack somebody in the office, that is when they fast and pray.
Lakini kuna kundi la watu pale wanapojua kwamba ofisini kuna watu wanatakiwa kupunguzwa, ndio wanafunga na kuomba.
Only when they know that there is promotion in the office, that is the time they pray.
Muda wanaojua tu kuna kuongezwa cheo ofisini, ndio wanafunga na kuomba.
I need promotion in the office, that is when they pray.
Nahitaji kupandishwa cheo ofisini, ndio na mtu anapoomba.
That is why things get delayed.
Ndio maana vitu vinachelewa.
Just like some of us, we are Sunday, Sunday Christians.
Kama ambavyo sisi wengine ni Wakristo wa Jumapili tu.
Am I talking to somebody this morning?
Je, anazungumza na mtu?
So you must come to a place of knowing God, not hearing about God, not you being preached to about God. There must be a time that you yourself, you must stand to your feet and say, now this issue that I'm going through, I can deal with it because I know God, because I have faith in God, because I know what God can do.
Lazima ifike mahali ufike wewe mwenyewe useme kwamba hili jambo ninalopitia ninaweza kulishughulika nalo mimi mwenyewe, kwa sababu ninamjua Mungu na ninajua kila anachoweza kukitenda.
I pray for somebody this morning that after this service, you will come to a place of knowing God.
Anamwombea mtu asubuhi ya leo baada ya ibada hii.
You will come to a place of experiencing God. Not only what the pastor told you, not only what the ministers told you, not only that spiritual father told you, but you will come to a point of knowing that no, there are certain things I don't need to call pastor because I know God. I have faith in God and I know what God can do. I pray you come to that level. I pray from today you come to that level where God will begin to speak to you, where God will begin to reveal himself unto you. Somebody shout, I hear you.
Tuseme tunasikia kwa anatuombea tufike mahali ambapo tutasema ninamjua Mungu, na kwamba nikisimama kwenye nafasi yangu kuomba, ninajua Mungu ana imani nilionayo kwa Mungu wangu, Mungu wangu atanijibu, kwa sababu Mungu anaweza kunijibu. Anataka tufike mahali hapo.
So what is faith?
Imani ni nini?
Let me just give you two or three because of time.
Kwa sababu ya muda, ngoja atupe mbili au tatu.
Faith is the spiritual force
Imani ni ile nguvu, msukumo au nguvu ya kiroho
that commits God's integrity
ambayo inaleta ule uadilifu kwa Mungu, kwamba uadilifu wa Mungu kwa ajili ya kufanyia kazi, kwa ajili ya zile ahadi zake alizotuahidi.
to work for his promises. Faith is that spiritual force
Ni ile nguvu ya kiroho
that pushes the integrity of God
ambayo inasukuma ule uaminifu, uadilifu wa Mungu
concerning his good promises.
kuhusiana na zile ahadi zake njema.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
Faith, your faith is what Pushes the promises of God concerning your life
Imani yako Ndio zinazosukuma ahadi za Mungu kuhusiana na maisha yako ziweze kudhihirika.
onto manifestation. I read in the Bible, when the Bible said, the word of the Lord will not fall to the ground void, but until it has accomplished the purpose in which it was sent for.
Amesoma kwenye Biblia. Biblia iliposema neno la Bwana halirudi bure mpaka litimize lile kusudi ambalo lilokusudiwa kwalo.
Now the word of God accomplishing its purpose is not because it has written in the Bible.
Halitimizi ile kusudi kwa sababu tu imeandikwa kwenye Biblia.
The word of God accomplishing its purpose is because there is a child of God who is backing the word, the promise of God with his and his faith.
Ni kwa sababu kuna mtoto wa Mungu ameinua imani yake na kuamini lile neno la Mungu, na ndio maana Mungu anafanya.
So it is your faith that makes the word of God possible in your life.
Ni imani yako ndio inayofanya neno la Mungu litimie kwenye maisha yako.
It is your faith that activates the promise you have already received.
Ni imani yako ndio inachochea ile ahadi ambayo tayari umeipokea.
Am I talking to somebody here?
Anazungumza na mtu.
It is the faith you have.
Ni ile imani ulionayo.
I want to preach for a pastor friend of Bishop.
Alienda kumhubiria mchungaji ambaye ni rafiki wa prophet
When I was in Ghana, Pastor Joseph has preached there before.
wa askofu.
Pastor Joseph, all of them have preached there.
Hata mchungaji Joseph ameshahubiri huko kabla.
I sat inside the car. The protocol was coming to pick me.
Alikuwa amekaa kwenye gari na yule wa usimamizi alikuwa anakwenda kumfuata.
I only preached for 2 days.
Akahubiri kwa siku mbili.
And the guy said, this was the last day of my meeting.
Na wale vijana wakasema kwamba ilikuwa ni siku yake ya mwisho.
The first day the guy was coming to pick me,
Siku ya kwanza ambayo mtu alikwenda kumfuata, akajiambia mwenyewe, ninaamini
he said to himself, I believe that this man of God coming to our church
huyu mtumishi wa Mungu anayekuja kwenye kanisa letu
is coming to our church because of me.
anakuja kwenye kanisa letu kwa ajili yangu.
He said to himself,
Alijiambia mwenyewe.
he and his wife, as they were going to church, they stopped by where I'm sleeping and they will pick me.
Ndo wao na yeye na mke wake walikuwa wakitoka nyumbani kwao wanampitia yeye anapolala, ndo wanakuja wote kanisani.
And when he said that to himself, he told the wife that before this man of God will leave,
Na alipojiambia hivyo, alimwambia mke wake kabla mtumishi wa Mungu hajaondoka,
I only preach on Friday and Sunday.
alihubiri Ijumaa na Jumapili,
He said, before this man of God will leave, one of his handkerchiefs, I must receive it.
kwamba kabla mtumishi hajaondoka lazima nipokee moja ya kitambaa chake.
These are things he said to himself and made a confession to his wife.
Hivi ni vitu alivyojiambia mwenyewe na akakiri kwa mke wake.
Now, the first day, probably Pastor Joseph might have known him because he's the protocol or maybe the PA to the man of God.
Ni kama huyo mtu ni mtu wa karibu sana, ni kama msaidizi wa mtumishi wa Mungu.
The first day, as I sat inside the car, taking me to church, the Lord gave me a word.
Siku ya kwanza alipokaa kwenye gari, alipokuwa anampeleka kanisani, Bwana akampa neno,
But I wasn't sure of what I was receiving.
lakini hakuwa na uhakika alichokipokea, akasubiri.
So I waited. Now on Sunday being the last day, as I was about to end the service, I called him and I said, I don't know the prayer you prayed, but call me your wife.
Jumapili ilipokuwa siku ya mwisho, alipokuwa anataka kumaliza ibada, akamuita, akamwambia, ajui maombi ambayo umeomba, lakini nitie mke wako.
As the wife came out, I asked them to kneel down.
Mke wake alipokuja akawaambia wapige magoti.
From nowhere, I made a decree and I said, I don't know when I'm coming here again.
Ajui ilitoka wapi, akaanza kutamka matamko na akasema ajui lini atarudi tena,
Now, mind you, we have never spoken. I don't know him.
amjui na wala hawazungumzi.
I said, the next time I will come here, I will see you carrying your...
Akasema mara nyingine atakaporudi tena hapo,
And the pastor burst out in crying. The pastor that was hosting me.
mchungaji ambaye alikuwa amewakaribisha akaanza kulia, akaanza kulia.
He started crying. This is somebody that was close to the pastor.
Huyu alikuwa ni mtu ambaye ni yuko karibu na mchungaji.
The moment I said that, the man of God began to cry.
Mtumishi wa Mungu akaanza kulia,
And he said, they have been married for 7 years.
akasema kwamba wameoana kwa miaka 7 bila mtoto.
No child. And this is somebody that loves God.
Na huyu ni mtu ambaye anampenda Mungu hata katika kulala kwake.
Even in his sleep, when the man of God calls him, he will respond.
Mtumishi wa Mungu akimuita ataitika.
So it has been a great burden for the man of God that how can somebody be serving me
Imekuwa ni mzigo kwao mkubwa kwa mtumishi wa Mungu kwamba inakuwaje mtu ananitumikia namna hii
and not having any testimony?
na asiwe na ushuhuda wowote.
But because he believed and he said to himself that I know.
Lakini kwa sababu anaamini na alijiambia mwenyewe kwamba anajua.
Now, belief comes As a result of faith, you have faith in order to believe.
Unaamini ili uweze kuwa na hiyo imani.
Am I talking to somebody here?
Amina.
You must have faith in order to believe. I have faith in Mama, therefore I believe Mama.
Ana imani kwa mama, hivyo anamwamini mama.
So he had faith and believed that this man of God, God has sent him for me.
Alikuwa na imani na akaamini huyu mtumishi wa Mungu, Mungu amemleta kwa ajili yangu.
Now let me cut the long story short.
Ngoja afupishe.
After the service, I gave them a direction.
Baada ya ibada akawapa maelekezo,
I said, I don't know, but this is what I'm led to do.
akawaambia hiki ndio ambacho naongozwa kufanya.
Few days back, if I can open my phone, the man sent me a message.
Siku chache zilizopita huyo mtu amenitumia message.
He said, for how many years now?
Kwa miaka mingapi sasa hivi,
I wasn't happy, but for purpose of how grateful he was.
lakini kwa vile ambavyo amekuwa ana shukurani
He said within the space of 1 month
katika hicho kipindi cha mwezi mmoja
after that direction,
baada ya hayo maelekezo,
the wife took in
mke wake amepata ujauzito na akapata na mimba ikatoka, na akampigia akasema, mtumishi wa Mungu, kwamba ninashukuru hata angalau baada ya miaka mingi
and had miscarriage. And he called me and said, man of God, I'm even grateful that at least after many years, my wife has come. I mean, he took in and the baby passed.
kwamba angalau alipata ujauzito na mtoto akaondoka.
He said, now I know that God sent you to my family.
Akasema sasa hivi ninajua Mungu amekutuma kwenye familia yangu.
I might have not had the baby, but for my wife to even conceive and have miscarriage within that space of time,
Naweza nikawa sina huyo mtoto, lakini kwa mke wangu kuwa anapata ujauzito na ikatoka kwa kipindi hicho, inanipa uhakika kwamba Mungu atafanya, ni muda tu.
it gives me that confidence that God will do it. It's just a matter of time. Am I talking to somebody here? Why? Because there was a faith level that was stirred up. I am here to announce unto somebody, I don't know what you are going through, but I kneel on this altar and I declare by the time this month comes to an end, that long-awaited testimony will come to pass. That long-awaited testimony will come to pass.
Amina. Amen.
That long-awaited testimony, it shall not be long. It shall not be long.
Amen. Amen.
I am speaking to somebody here. It shall not be long.
Amen. Amen.
You shall see that which your eye have been longing to see.
Amina. Amen.
Your mercy.
Kwa rehema zako
Stir my faith in you.
chochea imani yangu kwako,
Increase my faith in you.
ongeza imani yangu kwako.
Establish me in your faith.
Baba, unipande kwenye imani yako, unifikishe mahali ambapo imani yangu kwako haitashuka chini.
Bring me to a place where my faith in you will not go down. Wherever you are, open your mouth and pray. Pray that prayer genuinely.
Omba hilo ombi kwa kumaanisha.
Open your mouth and pray that prayer.
Fungua kinywa, omba hilo ombi.
I'm not hearing you. I'm not hearing you.
Asikii ukiomba.
I'm not hearing you. Father, increase me in faith.
Baba, niongeze katika imani,
Bring me to a place where my faith in you will rise.
nifikishe kwenye mahali ambapo imani yangu kwako itakuwa, itaongezeka.
My faith in you will rise. My faith in you will rise.
Imani yangu kwako itaongezeka.
Bring me to that level, oh Lord.
Nifikishe kwenye hicho kiwango Bwana.
Let my faith in you rise.
Acha imani yangu kwako ikue.
Let my faith in you rise.
Imani yangu kwako ikue.
Regardless of what my life is going through.
Haijalishi maisha yangu yanapitia nini, haijalishi biashara yangu ikoje, haijalishi taaluma yangu, haijalishi uchumi wangu, acha imani yangu kwako ikue.
Regardless of my business. Regardless of my career. Regardless of my finances. Let my faith in you rise. Let my faith in you rise.
Imani yangu kwako ikue.
Let my faith in you rise.
Imani yangu kwako ikue.
Now you can clap your hands and pray that prayer now. Now clap your hands and pray that prayer now. Father, increase me in faith.
Mwambie Bwana, niongeze imani, niongeze katika imani, katika jina la Yesu.
Increase me in faith. Increase me in faith. In the name of Jesus. Open your mouth and pray.
Fungua kinywa chako, omba.
Any challenge you are going through, with your faith in God, you can overcome.
Kila changamoto unayopitia, kwa imani yako kwa Mungu unaweza
You don't need any revelation.
kuhitaji mafunuo yoyote.
With your faith in God, you can become what you have desired.
Kwa imani yako kwa Mungu unaweza kuwa vile ulivyotamani.
Pray to God.
Omba kwa Mungu.
Increase my faith in you, O Lord.
Bwana, ongeza imani yangu.
Holy Ghost, help me.
Bwana, nisaidie.
Holy Ghost, help me.
Roho Mtakatifu, nisaidie.
Holy Ghost, help me.
Roho Mtakatifu, nisaidie.
Holy Ghost, help me.
Roho Mtakatifu, nisaidie.
Clap your hands and pray that prayer, somebody.
Omba hilo ombi. Omba.
Ya da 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 kodabaria.
Nisaidie. Ongeza imani yangu.
Baliko to sabarianda.
Imani yangu ikakue kwako.
Akoria kadizo doboze gedianda.
Baba, ongeza imani yangu. Imani yangu ikakue.
Apakotaria masunda.
Baba, nisaidie.
Ekatalia kopa.
Roho wako Mtakatifu.
Ratike pendereberia.
Imani yangu ikakue.
Baliko dobose.
Baba, nisaidie. Imani yangu ikakue kwako.
Abanda rabikapa.
Imani yangu ikakue.
Lebataria zundikapa.
Bwana, nisaidie.
Apakato sabaria.
Jehova, nisaidie.
Lebrondo bozudiaka.
Bwana,
Ongeza imani yangu. Niongeze imani yangu.
Father, increase my faith.
Niongeze imani yangu. Nisaidie imani yangu ikakue katika jina la Yesu. Bwana nisaidie.
In the name of Jesus, we are praying. You know, there is what I call faith drainers.
Kuna kitu anaita wale watu wanaonyonya imani.
There are people that drain your faith.
Kuna watu wananyonya imani yako.
There are people around you.
Kuna watu wamekuzunguka.
The more positivity you confess, the more negativity they bring into your life.
Namna unavyokiri mambo chanya ndivyo mambo hasi wanavyoleta kwenye maisha yako.
When you are saying all is well,
Unaposema vyote vitakuwa sawa,
they will be saying different things contrary to what you believe.
wanaongea kinyume na kile unachoamini.
Have you been in the company of those people before?
Je, umeshakuwa na watu wa namna hiyo?
No, that's what they tell. You've been going to church all this while. You have nothing to show for it.
Unaenda kanisani muda wote na hauna cha kuonyesha.
People are marrying, you are going to church, and you are still not married.
Watu wanaenda kanisani wanaolewa na wewe bado hujaolewa.
And these people are around you.
Na watu wamekuzunguka.
See, I've already said, no word, every word is spirit, as the Bible says.
Amekuwa akisema hakuna maneno. Kila neno ni roho, Biblia inasema.
So some of you, the problem is not you, but the problem is people that are around you.
Wengine sio shida, sio wewe. Wengine ni watu wanaokuzunguka.
That is what the Bible talks about, being watchful of companies we keep.
Ndio maana Biblia inasema tuwe makini na watu ambao wanatuzunguka au marafiki zetu.
As God separated Lot from Abraham, he knew that if Lot had followed Abraham, Abraham wouldn't have fulfilled the purpose that God gave him.
Mungu alimtenganisha Lutu na Abraham kwa sababu Abraham asingekamilisha kusudi lake kama angeendelea kuwa na Lutu.
You want to pray this prayer?
Tunaenda kuomba ili ombi.
Say, Father, anybody around me, whether being a friend, whether being a family member, that is affecting my faith negatively, anyone around me that is not helping me to grow in faith, oh Lord, as I clap my hands and pray, I cut them off.
Mwambie Bwana, yeyote kwenye maisha yangu, awe rafiki, awe ni ndugu, ambaye anaisababisha imani yangu yeyote ambaye anisaidii kukua katika imani,
I cut them off. Piga makofi naomba.
Bwana,
Cut them off. Any soul that is not helping you,
kwenye kukua kwangu, kwenye imani yangu kukua, ambaye ananiongelesha mambo chanya,
Hey! Disconnect them from me. Disconnect them from me. Let them disappear by fire.
wote wapotea kwa moto.
Let them disappear. Let them disappear. Let them disappear. Anybody that is not helping me in my Christian goal, Father, disconnect me from them. Pray, pray, pray.
Bwana nitenge na yeyote ambaye hasaidii imani yangu kukua, ambaye ananikatisha tamaa, ambaye anaongea mambo
Lift up your hands.
ambaye hasaidii imani yangu kukua.
Lift up your hands.
Nyanyua mikono.
Say this after me. You are going to mention your full name
Utaenda kutaja jina lako kamili
and make this confession.
na utamke haya matamko.
Lift up your right hand.
Nyanyua mkono wako wa kulia, sema mimi,
Say, I. I, then you mention your full name.
alafu utataja jina lako lote.
Say, I, Abraham Essuman,
Mimi Upendo Pastor Steven S. Msumba,
because